Oh my! Hey there, ladies and gentlemen. This is the CBS Talk. And this good day, we are taking time here to learn, to do one, two, what's happening, what's taking, and what's the headlines of Kitengela and Kajiado. Leo niko na Jazra hapa. How are you doing, man?
Thank you, my friend. I'm good. I'm very pleased. Great pleasure.
Yes.
Yeah.
Uko poa kabisa?
Mi niko poa. Field Marshal ako sawa. Anapiga ground mbaya.
Oh, ujama one time.
I one time. One time siwezi toka. Hata kwa dawa.
Nilisikia mko na njaa huko.
Njaa gani? Unajua one time kitu inakuanga hatuna pesa za wizi. Sawa, usiseme tuko njaa, sema hatuna pesa ya wizi.
Acha.
One time hatuna pesa ya wizi. Hiyo watu wanarusha rusha huku nini? One time si tuko organic, natural. Tukikupenda tunakupenda bure.
Really?
Tunakusupport bure.
Nyinyi nasikia mko na nini? Mko na maneno hivi. Mtahamahama.
Nani anahama?
Mtahama muingie kwa team Katoo Ole Metito.
Ay, ay, ay.
Team Kakuta Ole Maimai.
Hao nani unataja?
Incoming governor.
Acha nikwambie that team,
Sunday ameombewa.
Hiyo ni losing team.
Haya.
Na kuna wengine unataja hapo,
Kakuta ame make decision.
Kuna wale unataja hapo, mtu kama Kakuta Maimai is a political orphan.
What do you mean?
Kakuta Maimai is a political orphan. Secondly, he is a political suicider. He has committed political suicide. Amejimaliza yeye mwenyewe.
Si ameenda side iko sawa.
Which side?
Supporting Katoo Ole Metito, Statehouse Controller.
Wacha nikuambie.
Former governor, Honorable David.
Let me tell you.
Nkedienye.
Alafu ile pande imeenda, kuna watu pale hata kwa dawa. Kuna wengine hapo walikuwa viongozi wa hapa na waling'olewa sababu ya makosa ya ukabila.
E.g.
Kuna watu pale waliambia watu waangalie vitambulisho nyuma, na wao unaniambia wanaunga Kakuta Maimai mkono.
Kakuta is a good guy.
Isitoshe, uongeze tena Kakuta Maimai bado ndiye alisema on national television ati watu wengine hawafai kusimama viti hapa. Sasa hiyo ni birds of the same flock. Eh? Birds of the same feather flocking together. Ah, wote. Huyu kwanza wamefanya vizuri, wamejikusanya vizuri pamoja. Ndio sasa tuwapeleke nyumbani wote pamoja.
Wacha.
Huyo mwingine ndiye ako pale State House. Eh? Ndiye anasema waongezewe budget.
Amewaundia uwanja na unasema hivyo.
Ati?
Yes. His Excellency Katoo Ole Metito ameingia Kitengela kupitia akasupport the Church of Pinnacle.
Yes.
Ukaundiwa uwanja, mnacheza mpira huko vizuri. How can he fail to have this thing?
Now let me tell you.
And the senator was all over saying ametoa wapi do?
Let me tell you what the senator was saying. Senator alisema hii pesa ya kuunda uwanja, unajua hii mambo ya corruption, ati mtu akifanya kitu because amefanya msifu, hivyo ndivyo pia atafanya because mmefanyiwa kitu. Sasa mtu leo akuje kwangu, ni kama sasa wewe uko na bibi. Acha nikupe example. Uko na bibi kwa nyumba, upate siku moja bibi ameleta nyama, ameleta shopping, ameleta kila kitu, na si wewe umenunua.
Inaweza jipa.
Kwani utauliza imetoka wapi?
Inaweza jipa, anaweza kuwa amekula.
Na labda, Okay, labda tuseme for example hakuangi kazi, ama hata kama anakuanga kazi, kuna ile kiwango unajua huyu mtu kuna shopping hawezi fanya. Upate hiyo siku kwa nyumba amefanya, ufai ulize imetoka wapi? Eh? So what our senator was saying, was asking, hii pesa we need to know which was it budgeted, what process did Katoo Ole Metito take so that the money would be released?
Why has the senator never pushed for that?
Pushed for what?
For the
He raised it in parliament, in the Senate. Kwani hukuona? It is there in the Senate.
Katoo said he has never pushed for it. For the money.
Pushed for what? For
Afanye oversight mzuri.
Afanye oversight mzuri. Let me tell you, if I'm not wrong, tomorrow, I don't know, but I think ukiangalia mpaka kwa zile records za Senate, Kanar Seki has invited or summoned His Excellency Governor Lenku several.
And even this coming week or this week, if I don't know, I suspect he'll also be summoned. And we shall see it. But now I want to clarify this issue. Na mwachanga kushinda mkisumbua watu. Kama ni shule, mrudi shule. You have to know the work of a senator is oversight. And that is what our incoming governor, Kanar Seki, has been doing. He has been summoning Lenku to the Senate. The Senate panel does its job. Then from there, it's not the work of Seki to follow up. It's the work of the EACC, which is there. Sawa? Kazi ya EACC ndiko pale. Kama ni mambo ya anti-corruption wako pale, ofisi zao ziko tu hapo nyuma. They take up the case because once it is done, there is a file which are taken to them. So it's up to them to follow up, not Seki. Seki hana nguvu ya kushika Lenku. Yeye amemsummon na amepeana shida ni hii na hii, and that is what the Senate does. Then from there it's up to EACC to do their job. Yes. Seki hawezi kuja kushika Lenku. Kwani mnataka Seki afanye kazi ya EACC?
Aya, let's go back to the point. Juzi tumemwona pale the MP wa Kajiado East, Kakuta Ole Maimai, Kakuta Amisi Ole Maimai amesema kwamba ameamua that sometimes some things are greater than everyone, na akaamua let me fly to side ya Katoo Ole Metito, nimsupport Nkedianye akuwe senator, nimsupport Alex Ngeti akuwe MCA wako Zoea.
Yes.
Nani mwingine? Women rep wamechagua nani?
Who?
Women rep.
Unauliza nani? How can you ask me about two people who are going home, asking me about the aspirant who have no effect?
Okay.
Ask me about one term. Wacha kuniuliza timu ya watu wanaenda nyumbani.
Kakuta Ole Maimai ame make decision na gani?
I told you he committed political suicide. Yes. Amejimaliza vizuri sana na amefanya vizuri. We are very happy.
Now you want to give who? When Lenku said he will choose alternative.
What? Which alternative did Lenku say?
Hakusema.
Eh?
Hakusema.
So sasa mbona uniulize na hajasema?
Which alternative do you think will be taken?
Now we as one term, si tumejipanga.
Mmepanga nani?
And one term sisi tuko na DCP.
Who is that yours?
DCP pale tuko na Simba Joshua Lowassa. And people, I would like people to emulate that man, the Honorable Joshua Lowassa, because he has been an MP, sorry, he has been an MCA pale Kaptei for now 20 years.
20 years and people of Kaptei They are crying.
Listen, 20 years. 20 years.
There's a company there that is
20 years, 20 years. Na pale haujasikia watu wanapigana.
There's a company there burning.
Sikiza. No, listen. Wacha mambo na company because Because MCA kusema kuna vitu mingi sana ambazo si MCA peke yake ana authorize.
Mwabe plant.
Sawa, kuna maofisa wa health, kuna permits mingi zinapeanwa ambazo zinapeanwa pale county, si mambo na MCA. So I was telling you, he has been there an MCA for 20 years And people have lived there very well.
20 years as an MCA. Acha tufanye hesabu.
Watu hawapigani, watu hawaulizani maswali, kabila zote zinaishi pamoja pale.
Honorable Joshua.
Kuna mwingine amekuja hapa miaka 5 hata haijaisha, watu wameanza kupigana, na mnatuambia two term, apitia wapi? Nani wanampea hiyo two term?
Really?
Eh? Yaani unatuvuruga tena tukuongezea ingine ndio tumalizie.
But being the side of the side that he went, haiwezi mtetea kidogo?
Kutetea nani?
Mheshimiwa Kakuta?
Which side?
The Katoo side.
I'm telling you, hii timu yote hii unataja ni timu ya kwenda nyumbani. Na Kajiado kuuza UDA ni kama kuuza nguruwe msikitini ama Mecca.
Who told you watakuja na UDA?
Doesn't matter. As long as you are speaking the language of William Ruto, you are going home.
Did they tell you they will come with William?
You are going home. Of course. This is politics, we know. Mtu ambaye anaenda pale anasimama anatuambilia barabara ati one week itaundwa na ni uongo, na Kakuta ako hapo anapiga makofi na Katoo na ni uongo. Eh? Haya, pale kwa Pareno akasema sijui nini itafanyika, hadi saa hii hakuna. Haya, wako hapo wanapiga makofi, Kakuta na Katoo wanapiga makofi kushangilia uongo. Hao ni wataka viongozi tuchague Kajiado? Never.
Kakuta Paris.
Sasa kulinganisha Kakuta na Peris ni kama usiku na mchana. Unasikianga usiku na mchana? And let me tell you one thing. Kakuta vied 2013 against Peris. He failed terribly. Once again he tried 2017, he failed terribly. The only time alikuja akasema ni wakati wa Mungu ni wakati alisikia Peris anaenda governor. Sasa hapo ndio alipata chance. So comparing Kakuta with Peris kama ucompare usiku na mchana. Yes. You cannot compare the two. Peris is far much way ahead of Kakuta.
Really?
Of course. Tuambiane ukweli. He also knows. Hata Kakuta mwenyewe anajua. Yes, he knows.
Peris sio mchezo.
Obvious. Unajua ni vizuri tuambianange ukweli. Let's give due where there is due. Okay? Peris is no joke.
Hata atatishia Lowassa.
She is a great politician.
Atamtishia Lowassa.
She knows how to maneuver.
Atamtishia.
What I can say, it will not be an easy journey for the two. For the two.
Oh, utakuja kuhama.
Watapimana nguvu.
Utahama kuja kwa Peris.
Mimi sijasema nahama, sijui mbona unaniweka maneno kwa mdomo wangu. Unajua, na hata akikuja, unajua ni siasa.
Yes.
Na siasa kuna vitu mingi huwa tunaangalia. Tunaangalianga dynamics. Na pia tunaangalia we must win at all costs. Mpaka tuwin hizo viti zote. So one term iko na wabunge wako pale ambao wanasimama. Sawa? Wa Wiper na pia wa DCP. Na pia sijui pia Jubilee wako one term, pia wanaweza kuja na mbunge. Lakini tutakaa chini kama one term. Vile pia tumekaa kwa governor. Pia kwa hao wabunge tutakaa chini pia. Tuone who is strong.
Wewe.
For now, right now, sisi tuko DCP. And DCP we have our own candidate. Who is Joshua K. Lowassa, Simba. So that is our candidate. So we support our candidate.
But do you agree that your candidate is failing his people?
So we'll do our best.
Residents of Kaputei, they are crying Mwabe plant.
Who has cried?
The residents.
Now let me, I told you, I told you, I told you.
Wamesema hiyo kampuni izimwe. Where was he earlier?
Wacha nikwambie, nimekuambia something like a plant of that magnitude to be enacted inapita kwa county huko juu, inapita kwa maafisa wa afya wa county, inapitia vitu mingi sana. Hata huyo MP pia yeye inamguza. He is the policy holder of Kajiado County. So that is for a plan like that to be enacted, there are some policies which must pass through the office of the MP. He is the, oh, ama kama hazikupitia alikuwa amelala. He is our policy holder of Kajiado. Yes. He is a policy keeper of Kajiado. Hiyo ndio kazi ya mbunge. He is a policy keeper.
Guys,
So masheria kama plant imeletwa mbaya ni jukumu lake apinge kisheria. Yeye ni mbunge wa hapa. Hiyo ndio kazi yake.
But he condemned.
Legislation ni kazi yake hiyo.
I think leaders have tried to condemn it in Kajiado. From the governor.
Unajua wewe, nimeona unataka kuwekelea mzigo kwa Simba. Ati ilijengwa akiwa hapo. Ndio nikakwambia hiyo mzigo it's above even the MCA. Ni kila everyone in
Why, by the tell me, mbona the MCA, we have not seen him, that thing imeendelea na he has not spoken.
Ati he has not spoken.
I'll speak later.
How sure are you?
He has spoken later.
Everyone spoke later. Kila mtu alispeak later. Wote. Wote. So wacha kusema ati Simba sijui alifanya, alisema, wote they spoke later. Wote.
Okay.
After the media imelipua.
Guys, we have Jazrag, DCP diehard from Kajiado. And tunaongelea today, we're talking about general politics around and worry for Kakuta. And these people, I don't believe if they have sympathy for Kakuta Ole Maimai, you people.
What sympathy? Kwanza alisema amefunga bunge. Another thing.
Come on.
Bunge inaendelea, hata tumefungua ingine Isinya. Hiyo akuje afunge. Because I think Kakuta should change his name now to Kaguta Museveni.
Out there, tunakuja kusikia story ya Bunge la Mwananchi. Let's go for a short break courtesy of Novala Beeswax Limited.
Thank you and welcome to Novala Beeswax. My name is William Odhama. I am the person who is overseeing. I am the head of apiculture development. We began this company in the year 2022 is when we were registered, and we have been in operation since then. We are growing, and because of weaknesses we have seen in beekeeping in this country, there's quite a lot of investment in beehives, but the productivity is rather low. And we need these products even as a company. And we saw it fit to provide training to farmers from everywhere in the country so that we can be able to create better quality products, enhance the productivity of beekeepers, enhance the quality of bee products, which have a ready market, and which we do have a ready market for these products.
Welcome back guys, tuko na Jazrag, jamaa pale kutoka Kitengela ambaye amesema kwamba hima fahima liwalo na liwe, lazima hicho kiti tuchukue kama wana DCP. So they told us, walituambia, mlituambia eti you're going to paint Kajiado green.
Of course. Of course.
Ah, really?
Hata hatuna wasiwasi.
Ai, si kama mlipoteza huko kotini.
No. We are painting Kajiado green already. Let me ask you a question. When is the last time did you see anyone wearing a yellow t-shirt branded UDA in Kitengela?
Have you not seen Eltez?
Who?
Eltezi.
Anavaanga kwa bedroom. Hapa nje? Ai. Ama wakivaa, wakifanya ile, let me tell you, kuna mtu, Let me tell you, there's a leader I keep telling him, save your money for your own investment.
And Elvis Mugambi.
Katoo ole Metito. These people, wakati hata wanakuja hizo mikutano zako, sijui za UDA huko, watavaa hizo nguo, wakitoka wanavaanga zingine juu, zingine wanaweka kwa vibeti. Because wanajua ground ni one term. Ground ni one term. So tafadhali Katoo Ole, invest in your, hii kitu achana nayo. Invest Let him invest in the businesses, charitable works, lakini mambo ya kiti awachane tu nayo.
Why? He deserves.
Awachane tu nayo.
Sasa
Kila kitu iko na time yake. So this time, this is Not his time.
farasi watakuwa wangapi? Farasi watakuwa wangapi?
Farasi ni mmoja, Kanari Seki.
Atacompete na nani?
Him and himself alone.
That's not a competition then. How can you compete yourself?
It is mean he has taken the seat already. Yes. But now hao wengine ni formality. Katoo ole Metito atakuja kama formality. At least kukue tulishindana. Unaona?
Are you people not aware there's Dickson Sitei?
Who? Which people?
Hamjui kuna Dickson Sitei who wants to be governor of Kajiado?
Sasa unajua mimi niko na gavana wangu ambaye ni Kanar Seki, ambaye ni sure bet, mimi namjua. Sasa mbona uniulize mtu mwingine?
Really?
Kama kuna ule mtu amesikia huyo yule ako pia, akuje pia aongee mambo ya, lakini about Kanar Seki, that is a sure bet and we know and the ground knows. Hata wenye wanasimama, they know. He'll be the next governor, Kajiado County.
Let's talk about development in Kajiado.
Yes.
That mostly nataka tuzungumzie Kajiado General. Now, how do you rate the working of the performance of the governor in 4 years? Actually, let's call it 9 years now.
One thing I can tell you, the governor has done his own work.
Is?
His work. His own work.
Yeah.
Because in this world, you cannot please everyone. Huwezi furahisha kila mtu. And you cannot work at another person's pace. Unaona? Kuna watu kwa hizo vitu wamekuwa 20 years. Wacha hii governor wanapiga kelele hapa sijui miaka ngapi. Kuna watu walikuwa 20 years.
20 years.
Kama wabunge. Walifanya nini? Peace and cohesion is something very important. Kelele kila mahali, kelele kila mahali.
Huyu amepewa hii, sijui huyu, sijui ingine hapa ni 3,000 kuliko ni 5,000, bursary ni 5,000, imepeanwa tatu, imekuwa hapo, umekuwa ukiona. Kelele hii sijui kabila hii sijui imefanya. Let me tell you, I give him 12%. The other thing alisema watu fulani wasisimame. Haya, another day, another day, another day huko ndani. You know these people, hata wale wako huko ndani mashinani, they are our friends. He will talk what he will talk, but still have someone else will come and tell us, listen to this. This is what he is saying. Ambaye sio kitu mzuri. Unaona? So sisi kama watu ambao wanakaa hapa, ambao wengi wetu tuko makabila tofauti hapa. Okay?
Not all of us are Maasai.
Not all of us are Maasai. So we also need someone who will be able to strike the balance between the Maa who we respect because they have been generous to us.
Mko kwao.
Na wanapenda amani. So we need a person who will strike a balance between the Maa and the people who are here to bring that cohesion. Lakini ukipata mtu ambaye anavuruga, akienda huko anaongea hii, akienda huko anaongea hii. Hatuwezi taka mtu kama huyo. Yeye ako kwa ODM. And he says he'll come with Wiper.
Honorable Marush, Sholinke, umechungulia Sholinke?
Sholinke nilikuwa huko bana.
Wanasemaje?
Barabara ingine hapo nilipita bana, unaingia ndani.
Wacha wewe.
Kama swimming pool. Mtaro, barabara inakufika hapa. Nilikuwa pale.
Which
Unaona hapo karibu hiyo warehouse inawekwa madawa. We were there.
Really?
Yes, it is there even now.
Honorable Marush.
Barabara ni mbaya. Pale giza watu at Bunge la Mwananchi, I think you have seen these people complaining. Wanalia usiku na mchana, giza, kupigwa ngeta, hizi mataa haziwaki, Sholinke huko. 20%.
This funny question. Ni leader mgani that you always admire his performance? Labda amewahi kuwa hapo, a leader, but you always see a change in them.
One, give due where it's due. Peris Tobiko did a commendable job when he was an MP for Kajiado East for the terms that he served. We saw her impact. Even the office that Kakuta is sitting now was built by Peris Tobiko. Hiyo ofisi Kakuta ako hapo. Peris alijenga. And a school like Magereza Mixed ilijengwa na Peris. Let's give due where it's due. That lady did a commendable job. So we cannot overlook or say that she did not work. She did a good job. And I give credit to her. She did a good job.
Sasa Honorable Paul, nani, Honorable Kakuta, I saw him in Likimani or Likwot. That's good.
You know what he did, eh?
For energy.
Some projects were already there. What were there was just to complete.
Okay.
Okay? Just to complete. Na sasa si tumengojea, remember, aliambilia vijana kwanza social hall. Hapo tu hapo kwa uwanja, mahali ofisi yake iko hapo hapo tu kando hapo. Hadi wa leo. No social hall.
Ukimwangalia.
No social hall, hakuna. No social hall ya vijana. Hamna. So wewe unataka vijana wakuunge mkono hata social hall hawana. So I think that a leader ambaye nimeona alifanya kazi. I think I've answered your question. I think I've answered your question on that.
Okay. Nice one. Now talking about the same in development of Kajiado County, what advice do you tell leaders? Now pure advice.
Sorry.
Pure advice unaweza ambia the leaders.
Now let me talk to the leaders, especially those who want to vie. Kwanza turudi hapa town, kiti yetu ya MCA. Hii kiti ya MCA, kuna watu wanataka hizi viti. Kiti ya MCA. Kiti ya MCA ni kiti ambayo una deal na watu wa hapa chini.
Mwananchi wa kawaida
Mtu kama mimi Field Marshal anapitanga hapa kwa hizi barabara. Anaingia hapo anakula mutura ovyo ovyo na mahindi ovyo ovyo.
Unataka MCA.
MCA sasa ndio mtu unaweza kutana na yeye kwa haraka. Huyo ni yani ni mtu MCA anaangalia sasa hii maeneo vizuri. That's why inaitangwa ward. Hii ya ward ya Kitengela.
Yeye amepewa tu hapa ya watu wa ward. So I want to challenge them. Kuna watu wanataka hii kiti ya MCA. Na wakati watu wamekuwa na mashida hapa, watu wakivurugwa left, right and center, tunajua what has been happening. They have never been seen na hata hawajaiongea. Lakini wanataka kura ya watu wa Kitengela Ward. The only mheshimiwa nimeona akipigania hapa ni Mheshimiwa Tony Karembo. Yeye ndio nimeona watu wakifinyiliwa anakimbia roadblock anafanya, mpaka juzi wanamwekelea vitu za uongo ati ndio ahangaishwe.
Sam Kamau amekuwa akitokea.
I've never seen him.
There's still mwingine anaitwa Ndambuki, there's still TK.
Let me tell you, kuna watu wanatokeanga, eh? Wakati mambo imechemka sasa inaenda kupoa, wanakuja. But those people, they will talk. Let me tell you, there's a difference.
Maurice Wambua si ametokea?
Listen, Now I want to know.
Mpaka kwa MCA.
Sasa nataka sana nikuelezee difference. Kwa hao watu wote umesema, nataka nikuelezee difference. Kuna difference ya kutokea kupiga kelele kwa kamera. Hiyo wanarukanga mpaka juu. Karibu hata watoe shati kwa kamera wakiongea. Hii tunashtumu, tunafanya. Watu wa kamera vile mnaondokanga, hivyo ndio pia wanaondokanga. Wanaondokanga kama vile ule mzee anaambilianga watu project alafu matingatinga inamfuata. Hivyo ndio wanaondokanga. But Tony Karembo, he is always there. He fights for these people. Kama ni vitu zimekataliwa za kupea bidhaa za wanabiashara wa Kitengela, he is there, anafuatilia warudishiwe mali yao. Kama ni mtu amedhulumiwa, anafuatilianga mpaka huyo mtu apate haki. And that is the leader tunachagua hapa Kitengela. Na tumesema raundi Kitengela tunachagua mwenye anajali mambo yetu na hatuchagui muoga. Yeah, we are not electing a coward in Kitengela Ward. Hatutaki mtu muoga tena Kitengela Ward. Yes, tunataka mtu ambaye atasimama na haki za wana Kitengela. Na ni Tony Karembo.
Okay. Tony Karembo.
Yes.
2027.
2027.
Hapo sasa. DCP mmeamuaje?
Kuhusu?
Ama United Opposition? Hamjatuamulia rais ni nani bwana?
Nao marais wako pale, principals wako pale, Mheshimiwa Riggy G yuko pale, Mheshimiwa Kalonzo yuko pale, Mheshimiwa Eugene, Mheshimiwa Martha Karua, Justin Muturi wako pale. So si tunajipanga.
Lakini Sifuna wamesema hapana.
Pia Sifuna, unajua Sifuna yeye hajakuja kusema amekuja as part of United Opposition. Akikuja pia tutamweka kama principal. Tupange serikali tujue who is who, but Sifuna, we have no issue with Sifuna. We support him. I think we have no issue with Sifuna. We support him. Hata akiitana rally, si tunatokea. Yes, because we feel he is part of us. So when things are officially now arranged na zimewekwa kwa mipangilio, na Sifuna sasa amesema officially, nimekuja sasa one term na nimejiunga na nyinyi, pia tunapanga hapo. Pia akuwe principal pale, pia tuanze kupanga tujue nani tutapea hii kiti.
Just because your time. What word do you have for the residents of Kajiado, Kitengela, kila mahali?
The resident of Kajiado, I want to tell them that Kajiado is a good county and it's a very rich county. So when you are making decisions at the time of elections, kindly elect leaders who are visionary, watu ambao wanaona mbele, watu watatuletea maendeleo Kajiado. Kajiado now is turning into a metropolitan region, especially in Kajiado East, Kitengela. So wacha tu choose watu ambao watatuletea maendeleo hapa Kajiado. Kama vijana saa hii hapa ni Kitengela ni I think is 30 kilometers to Nairobi. Hatuna stadium ya mpira hapa. Hatuna. Hatuna stadium ya mpira hapa mzuri. Ile unaweza sema ni mzuri. Nimesikia juzi kuna watu wanasifu Ati wametengeneza stadium ya kimataifa.
Kitengela Stadium.
Surely. Hebu chukua picha ya stadium ya kimataifa na ile stadium iko pale tunaambiwa ni ya kimataifa. Are they the same? Tafadhali mtu pia kama anataka kufanya kitu, fanya kitu mzuri, umalizie kabisa. Tuwekee pale tartan, tuwekee light pale. Ndio sasa tuseme, acha unajenga kitu na unasema ni acha, ni kama mtu anakupea kitu na hakupei. Anakupea kitu lakini hakupei. So tafadhali, kama wewe ni kiongozi, umeamua kufanya kitu, fanya kitu na roho moja. Kama ni stadium umeamua kutengeneza, tengeneza stadium hiyo kimataifa unasema. Weka pale tartan mzuri. Kijana hata akianguka anasikia kama ameanguka kwa kitanda ya mattress. Haumii. Weka lights pale, tunacheza kabumbu mpaka saa 6 ya usiku. Pale kando tudungie social hall hapo ndani. Vijana hapo na uwekee vijana wifi pale. Maneno inakuwa mzuri.
So viongozi, tuchague viongozi ambao ni visionary na viongozi ambao wanajali kila mtu. Yes. Bila kuangalia kabila, bila kuangalia dini, kila mtu. Ukiingia tu hapo, bora unaweza jiexpress, useme unataka nini, unasaidika.
Sure.
Na zingine si lazima hata ukuje, ni vitu. Kiongozi akipita hapa aone barabara ni mbaya, nahitaji nimwambie barabara ni mbaya? Si anaona? Tengeneza. Regardless.
That has been Jazrack. Mtandao wa kijamii wakupate wapi?
Mimi utanipata tu pale kama Field Marshal. Kwenye TikTok unanipata naitwa Papa Jazz. Niko pale. Facebook, Jazrack Field Marshal. Niko hapo. Na sasa mimi nimeanza kuingia ground. Nimeanza kuingia ground. Nimeanza kuingia ground.
Uache kufuata project za Mheshimiwa Rais. Atamaliza.
Si ati nafuata. Sasa wacha nikwambie, mimi siwezi, unajua hata nashindangwa kulala mtu akinidanganya. Mtu akiongea uongo nashindangwa hata kulala. Kwanza wacha kwanza, hata kuna waheshimiwa zao bado ziko archives. Tunangoja tuwapee time tuone ni kama watafanya. Ziko archives, tunaweza kuzitoa one by one, one by one, one by one. Tukiwaanika. Ndio mtu akienda nyumbani, aende nyumbani vizuri.
Thank you so much for watching. Bye bye for now.